Anaitwa Baba Akram na ni episode ya 35 ya picha wanaita Twins in Love. Umeona mambo hayo. Huyu ni yule mkali wetu wa ukweli kabisa, muuzaji wa movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Wanamuita Baba Akram, amejaa kwenye viunga vyote vya Motown Kilimanjaro. Yaani mtu wote pale ukimuuliza ofisini au studio kwa Baba Akram, mahali kokote ulipo yeye yuko hapo karibu. Unaona mambo hayo. Anauza laptop za ukweli, smart TV za ukweli. Anauza pia external pamoja na diski kwa bei poa. Unaona mambo hayo. Anakuambia amerudi kwenye game. Wale wote walikuwa washaye kupata huduma kwa mkali, kwa sasa hivi amerudi tena, au sio, na vitu vya ukweli. Unaona mambo hayo. Monitor za ukweli kabisa zile, computer monitor, HDD ikiwa inamaanisha hard disk za ukweli, au sio, internal pamoja na external. Milango ya DVD room, memory card, flash disk, UG card reader kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Wanafanya computer repair. Una mambo. Kwa mawasiliano zaidi mtuangie namba za simu ambazo unaziona hapa. Huyu ndiye anaitwa Baba Akram, wala hakuna mwingine. Yaani movie pale ni kwa mafungu. Ukienda pale kwake Baba Akram kwenye viunga vyote kama jinsi nilivyokuwa nimekuambia. Kuwa rafiki naye, unaandika Baba Akram pale Facebook, basi mpe hai pale alafu uliza chochote pia. Pigia namba za simu au suingia WhatsApp kwa namba zake za simu, yuko vizuri sana. Anaitwa Baba Akram. Jipatie movie za ukweli zilizokuwa zimetafsiriwa Kiswahili au sio, kwenye ofisi za mkali wangu ukweli kabisa Baba Akram, au sio, na movie za madj wote bomba kwa bei rahisi sana. Njoro Pepsi, Majengo Mtei, Njoro sokoni pale Shabaha, na pia kule Shabaha kuna duka kubwa la electronics na ukumbi wa mpira, watu wanajinafasi pale. Yuko kila kona, yuko Chekereni, yuko Motherland. Wanamuita Baba Akram. Karibu. Mpigie namba za simu hizi hapa ili kupata huduma zake bomba. Anakuambia tupo Kilimanjaro na tunakuahidi kukupa kilichokuwa kiko bora kwa wakati wote. Karibu. Basi ni episode ya 35, sauti ya mkali mtaalam DJM kwa 0678 095458.
现在只要我一那些狗出来，我可以掀了你的底。
Hasa ngoja nikwambie jambo. Nikipiga kelele paparazi wanakuja. Alafu watu watagundua kwamba unataka kuchiti.
你
Unaona mambo haya? Akaenda kupiga kelele nje. Paparazi njoni. Njoni, njoni mpige picha. Wewe unafanya nini wewe kichaa? Akaambia si umesema paparazi waje. Basi ndio maana yake acha waje kwa sababu mimi nataka kuwa maarufu. Okay.
耍帅是不是？
Unataka kucheza na mimi? Ngoja nikuonyeshe.
你叫啊，只要
Basi piga kelele. Wakija basi nitawaambia Zua Fenian huyu ni mala yake na Zua Fenian.
你说不想引我上钩，因为杯杯睡
Kwa sababu ameenda akamuomba Mr. Hua aje amkomvizi babangu kwamba ili anunue mjengo wao.
黄贝贝要寻找大楼
Mr. Hua alikuwa akimtafuta ni babako ndo mnunuzi. Akamwambia babangu Danzen Cops, huyu ndo mkuu wa iko kikosi iko.
耳中
Basi itakuwa ni habari kubwa kama babangu atagundua kila kitu.
谈都不要。
Na kwa sababu unandhalisha biashara ya huyu binti ambayo unamjali, unashindwa kufanya mapenzi na mimi angalau kwa mara moja, basi atashindwa kufanikiwa, kila kitu kitaanguka. Kwa hiyo jamaa ameguswa kwenye udhaifu wake kwa sasa hivi.
生机，
Anasema inamaanisha kwamba nikimchezea huyu binti makeke ya kipuzi hapa, inamaanisha kwamba biashara yule binti imekwisha. Ndoto yake ya kuuza ile Zue Tower itakuwa haitofanikiwa.
说不定
Inabidi nisubiri ili kule mambo yafanikiwe. Sasa wakati anaposubiri, anapopanga kusubiri, Peter naye anamchelewesha kwa huyu dem ili yeye Peter naye mipango yake ifanikiwe.
大楼是好谈，
Basi kama unaweza kunifanya kuwa na furaha, tunakubaliana biashara itaenda kama jinsi inavyotakiwa.
男人
Watu mwanamke na mwanaume hawaongei hivi, wanaongelea wakiwa wanakitumia kitanda. Mara kuna mtu anagonga. Chale alikuwa ameshapata akili ya kumnusuru huyu jamaa asiingie kwenye mapenzi na ubinti. Akajidai kwamba amelewa. Akaambia mtaaluma ni mtaaluma tu. Umejificha na demu mkali hapa geto kwako. Bana njoni tunywe kwa pamoja. Akakavuta kaka demu.
要不要我去拿酒杯？
Basi hebu leta glasi. Jamaa kama ameelewa tu kwamba mshikaji hajalewa, yeye tabia yake sio kulewa, bali amekuja kumsaidia kwa sababu wamekuja kusaidiana, ndio maana amekuja hapa. Amuuliza swali hivi, kumpenda mwanamke alafu muda wote uko naye lakini huyu demu haelewi kwamba unampenda, utafanyaje?
这是
Yaani kuonyesha upendo wa kila jambo lakini huyu demu asielewe.
我教你个
Akaambia basi okay, nitakufundisha njia jamangu.
We kama unayo funguo kwenye mkono wako, kwa sababu mapenzi kama ufunguo, manake kwamba watu walikuwa haswa wamesha balehe, yani wamekomaa, basi hawafundishwi namna ya jinsi inavyotakiwa.
人家觉得幸福都带给别人，
Kwa hiyo usifanye upuuzi wa ufunguo wako ambao ni furaha yako kumpa mtu mwingine ili kuyafurahisha mapenzi yako, manake kila mtu ana ufunguo wake.
不是吗？
Una mambo hayo. Basi ili kumkonvince yule binti kwamba uko kwa pamoja, wampotezee muda ili mambo yakae yako sawa. Anaambia jana mambo yalikuwa yako vibaya, ili kushinda hii situation ya kuuza hilo jengo, basi itabidi tumtafutie zawadi huyu bibi Elisa tumpelekee.
那个火车上我就逗短了。
Akaambia mambo ya ajabu, msiweze kumnunulia zawadi huyu binti, kwamba kuwa naye kwa ukaribu, urafiki, wampe ruksa ya hivyo, kwa sababu udhaifu wake ni mapenzi.
Lisa 就等于得罪。
Manake kumpinga huyu binti ikiwa inamaanisha kwamba ile biashara haitofanyika. Babake akija kujua, inamaanisha kwamba yeye ndio mnunuzi mkubwa hiko ambacho twakiuza kwa bei ya ukwe. Hasa nafikiri kwamba tukimwacha Peter pia akishinda, wewe unafikiri kwamba itakuwaje? Utanunua hilo jengo mwenyewe?
哎，我跟你说，刚才啊，我到那个什么钻石小偷的
Wacha nikafanya usafi kwenye chumba cha Diamond Prince. Kuna mademu wako huku. Anamwambia sikia kana kwamba
里面睡耶。哎呀，
nilimuona Zuu, alimuona sijui nani alikuwa amelala pale.
他们两个，那他有没有把你赶出来呀？没事，我看啊，八成是疯了。
Wanazungumza. Binti akawa amechukia, akaona da kwamba eti kuna jamaa alionekana amelala na huyu binti huko mpaka asubuhi. Umeona binti akachanganyikiwa.
臭男生，
Ni kweli alikuwa kule chumbani lakini hakufanya kitu chochote, alicheza tiki yule binti akalewa.
坐上车，害我还会个晚上。
Umekutana. Mimi nime usiku wote, ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi. Nimelia na kulia sana.
大笨蛋！
Mpumbavu mkubwa huyu. Mimi kumbe ni mjinga. Mara kakutana naye jamaa alikuwa ametoka asubuhi kwenda kupunga upepo. Alimuwasha mbata, piga mbata moja. Kwa sababu anajua huyu jamaa kumbe ni mlaini laini kiasiko, kwamba usiku lazima alimaliza shughuli kwa jinsi alivyokuwa amesikia wale wahudumu wakiwa wanaongea. I say.
花钱打发时间，可是你
Wewe unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kinafuata? Mambo ni mazuri kabisa in the house. Namba zangu za simu 0678 095458.
啊，你帅哥。
Basi hebu twende tukaangalia episode inayofuata, episode ya 36. Hiyo ilikuwa ni episode ya 35. Karibu sana. Mambo ni mazuri sana. Eh bwana.
Somewhere else, to let go of your disguise, all your worries too. And from that moment, then you see things clear. I'm okay.
Basi namba 36 inafuata. Karibu.